Yes bwana, moto unaendelea kuungua na ni time nyingine tena, and of course leo mechi za CECAFA Kagame Cup zinaendelea. Mnyama Simba atashuka dimbani baadaye baadaye, lakini kwa sasa hivi Singida wanapepetana dhidi ya Mogadishu City. Lakini kitu ambacho nataka na wewe pia ujiulize bwana, kwa upande wa Simba walisema mashindano hayo yanatumia kama sehemu ya pre-season kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuelekea msimu ujao, lakini kwa upande wa Singida wao ndio mabingwa watetezi, wanatetea taji lao, ikiwa wameamua kulificha geto, hawataki kulitoa kabisa kutokana na kutokulipwa malipo ya ushindi au malipo ya ubingwa tangu walipopata ubingwa huu msimu ambao umepita. Lakini kitu ambacho nataka nikizungumze hapo, kitu ambacho najiuliza ni pamoja na kile ambacho kimetokea uwanjani hii leo. Mogadishu City wamechezea chuma 4-1 mpaka hivi sasa, lakini Mogadishu dhidi ya Simba, Simba walishindwa kuweza kufukuta mbele yao, tukamshuhudia Dumbia akishindwa kutundika kukwamisha mpira kambani na akaamua ku hivyo hivyo. So mpaka sasa hivi tumeona mnyama Simba amemaliza sare ya 0-0 dhidi ya Mogadishu, lakini Singida wameamua kumchakaza chuma nne za moto kweli kweli. Sasa sijui Simba alikuwa wapi ama sijui nini, lakini game inayofuata ni Simba dhidi ya Singida. Ngoja tutakuja kushuhudia nani ni mnoma na nani ambaye sio mnoma. Kumbuka pia kikosi cha Singida kina mabadiliko kwa asilimia 80, mabadiliko yake tumeyashuhudia kwenye kikosi chao. So mnyama Simba hihi mtajua wenyewe msimu ujao mtasaga na meno.